Nahisi kuzungumza siku ya leo kuhusu fellowship, ushirika. Na ninataka tu kunena kwa kuhubiriwa, tutahubiriwa main service, but I just want to speak about fellowship. Na hili neno fellowship liko na maneno mawili, kuna fellow na kuna ship. Bwana asifiwe. Hili neno fellow inamaanisha watu, men, praise the Lord. And the ship inamaanisha ni meli, ni meli, na ni meli ni watu walio ndani ya meli, fellowship, people in the ship. Bwana asifiwe. Na hii ship, it is a ship being together and moving in the same direction, being moved by the same wind and by the same waters and on the same waters. Bwana asifiwe. Hii ni watu, meli husafiri ndani ya maji na huelekezwa na upepo na hutembea juu ya the same water. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hawa watu wakiwa ndani ya hii meli wanasafiri wakielekea direction moja. Praise the Lord. Hallelujah. And in the Christian context ama kwa Ukristo, hii inamaanisha ya kwamba ni wapendwa ambao wanasafiri wakiwa katika nia moja au mawazo moja, wakiwa na maoni moja. Praise the Lord. Na wakiwa na mawazo moja, wakielekea ama wakiwa na mwelekeo moja, wakiwa na maono moja na wakiwa wameshikamana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Na nikichukua kuhusu meli, wakati watu wako katika meli, watu wakiwa katika meli wanasafiri wakielekea destination ama wakielekea direction moja. Kama wanaenda kufika Mombasa, wote wanaenda kutoa ama kutoa Mombasa. Are we together? Eh? Kutua Mombasa. Amen. Mimi ni Kikuyu, Kiswahili ni kusoma nilisoma. So haya. Sawa sawa. Inaelekea kutua mahali pamoja, na hakuna mtu njiani ambayo anaweza akatua mahali pengine. Iwe amekosewa, iwe hajakosewa, ni lazima wasafiri pamoja. Are we together? And in this context of the Bible, in Hebrews 10, Hebrews chapter 10, chapter 10, verse 24 and 5. Hii inasema ya kwamba, and let us consider one another in order to stir up love and good works, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Bwana asifiwe. As you see the day approaching. Amen. As a church, tuko hapa katika ushirika kwa sababu tuna provoke one another kuweza kulove ama kupendana sisi wenyewe na kuprovoke mmoja na kila mmoja wetu kumpenda Mungu Yesu Kristo, kwa sababu kuna mahali tunaelekea, kuna siku ambao inakuja ya kurudi kwa Bwana Yesu Kristo, na kwa sababu siku inakaribia, ndio sababu tunakutana so that we may provoke each other to love one another, tuweze to provoke ama to provoke ni kama kuleta uamsho. Tuko pamoja? To provoke ni kama kuleta uamsho Ili tuweze ya upendo, tuweze kupendana sisi wenyewe na tuweze kumpenda Mungu na tuweze kuwa na matendo mazuri, maana siku inakuja. And our destination ama our ship, mahali inaelekea ni hiyo siku ikifika tuweze kumlaki Yesu Kristo kama kanisa takatifu. Bwana asifiwe. Na hii inaleta maana why fellowship? Kwa nini tuweze kufellowship? Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia kwamba tusiweze kupuuza. Amen. Tusidharau, tusiachilie the fellowship of brethren. Mwathani arogocwo. And just like the ship, katika ushirika, just like the ship, meli ikipata dhoruba, kila mtu mahali pale hana way of escape. You all face together. Are we together? We all face together. Now in the fellowship, that is why Biblia inatuambia kwamba tusi forsake the fellowship of brethren. Amen. So as brethren, ama as a fellowship, we need to have that analogy ama hiyo picha ya meli ama watu wakiwa ndani ya meli. Kama tu wakati dhoruba inaweza ikatokea, hatutaweza kuachilia mwingine ati we utafute njia yako ya escape. Both of them ama wote wanakaa wakitegemea usalama pamoja. Na iwapo mmoja aanguke, wao wenyewe tu ndio wanaweza kusaidiana. Nasi kama kanisa Mungu anataka tukae na hiyo fellowship kiasi ya kwamba tunaelekea mwelekeo moja, direction moja, na hakuna moja ambaye anaweza akatua ama akashuka njiani. Ndani ya meli, hata mtu akosee mwingine ama asikosee mwingine, inabidi wasikizane na watembee pamoja, kwa sababu meli inaenda kusimama Mombasa. Amen. Kwa hivyo brethren, tukiwa katika ushirika moja, na ndio sababu nikasema mimi sihubiri, I want to talk to the brethren. When we are in a fellowship like this, hata tukosane, hakuna mtu ambaye Mungu hatarajii ya kwamba kuwe na mtu mmoja anashuka. Tunafaa sisi wenyewe tukiwa ndani ya ile meli, maana destination yetu ni moja, tuweze kusaidiana sisi kwa wenyewe. Mwathani arogocwo. Kukiwa kuna mmoja anakohoa mahali pale na unasikia kwamba anakohoa, anarusha mate pale na pale, hauna namna, inabidi tu ujue tu jinsi ya kusurvive ama ujue tu jinsi ya kumvumilia, because you are being driven by the same wind and you are walking over the same water. Bwana asifiwe. In a Christian context, I can have weaknesses. You can have weakness. Bwana asifiwe. But the thing is, we are called by the same God. We are led by the same Holy Spirit. Bwana asifiwe. We can only speak to this God who has called us all of us. And at the same time, we have the same mark of the blood of Jesus. Bwana asifiwe. Hakuna njia unaweza ukajitoa kwangu, because we are tied by the same blood of Jesus. Amen. Now, and because of this, that is why God says he desires that we may live together in unity. In Psalms 133 and verse 1. Verse 1 and 2. Inasema, behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Inapendeza kiasi gani? Tazama jinsi iliyo nzuri, inaopendeza, pleasant, ni kitu kizuri, kinapendeza, kinavutia. For brethren to dwell together in unity. Inasema nini? Verse 2. It is like the precious oil upon the head, running down on the beard, The beard of Aaron running down on the edge of his garments. Ni kama mafuta mazuri yanayonukia vizuri, yanatiririka kichwani cha Aroni, yanatiririka katika ndevu zake, hata na pinde ya vazi lake. Bwana asifiwe. Unajua wakati Mungu alikuwa ama haya maandiko yalikuwa yakiandikwa, God was writing, alikuwa anatumia kitu ambao kiko miongoni mwa watu na watu wanaelewa. Mafuta haya ya Haruni yalikuwa ni mafuta ambayo yalikuwa na harufu strong, mafuta mazuri kiasi ya kwamba haya mafuta ambayo yalikuwa yanatumiwa na makuhani, mahali ambapo wanapitia kutajulikana tu kuhani amepitia mahali hapa kwa sababu ya ile harufu. Bwana asifiwe. Yeah, and now hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba wakati watu wanakaa katika umoja, wanakaa katika nia moja, wanatembea na nia moja na upendo moja, kutajulikana tu ya kwamba hawa wapendwa walio mahala hapa, hawa wapendwa ambao wamefika mahali hapa, hawa ni wapendwa wa Oasis. Bwana asifiwe. Kutajulikana ya kwamba hiyo boma ni ya mshirika wa Oasis kwa sababu ako na ile nia ya umoja na mwingine. Praise the Lord. There is that sweet aroma that comes from that person because of living in unity with others. Bwana asifiwe. Jambo likitendeka, utaona ya kwamba kwa sababu watu wako na umoja, watu wanahamia mahali pale, watu ambao wanazingira wanasema ya kwamba there were people around here. Bwana asifiwe. Because of unity. Verse 3 says, it says, it is like the dew of Hermon descending upon the mountain of Zion, for there the Lord commanded the blessing, life forevermore. Bwana asifiwe. But hizi blessings si za muda. Mahali ambapo kuna umoja. Praise the Lord. Verse 3, it is saying ya kwamba wakati inasema kwamba ni kama mafuta ya Aaron yakitiririka, inaleta the picture ya kwamba kuna influence wakati kuna umoja, wakati kama kanisa tunatembea na tunachukuliana mizigo kama kanisa, unakuta ya kwamba tunakuwa na uguzo, tunakuwa na influence. Praise the Lord. People will be attracted by our love. People will be attracted by our unity. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Nani hapendi kuona watu wanamshughulikia? So we all love to see people taking care of us. So when we are in unity, we are carrying burdens for one another. Even people will desire to be with us. That will be evangelism by itself. Itakuwa ni uinjilisti wakati tumekaa pamoja. Na maandiko inasema ya kwamba hata Mungu mwenyewe, Bwana asifiwe, hata Mungu mwenyewe anavutiwa na huo umoja. Verse 3 inasema, it is like the dew of Hermon descending upon the mountains of Zion, for there the Lord commanded the blessing. Yaani Mungu hapo palio na umoja, amen, anaamuru baraka zake. Na inasema it is like the dew of Hermon descending upon the mountains of Zion. Na Zion ni mahali ambapo iko geographically Hermon iko juu na Zion iko chini, na ni mahali ambapo kuna ukame, desert like. But now mlima Hermoni, wakati kuna dew ime asubuhi, si mnajuanga miti inakuanga nyasi iko na maji, alafu jua ikiwaka inatiririka. Sasa maji ikitiririka, ikienda kufika kule milima ya Zayuni, inapata hiyo maji na nyasi inaanza kumea. Bwana asifiwe. When there is unity, praise the Lord, Wewe unaweza ukawa Mungu amekubariki kwa njia moja au nyingine, na mwingine ako na ukame wa jambo lingine. When there is that unity, your blessings, you will allow them to flow down to that mwenye hana, na sisi zote tunakuwa watu wameinuliwa. Last Sunday tukaambiwa ya kwamba we carry the Abrahamic blessing, and through us generations shall be blessed. Amen. Hallelujah. This is the same thing. Ya kwamba when we remain in unity, there are other people who will be blessed through us. Because I have a concern for that other person, regardless of the economic status, regardless of the social status, because there is unity, there is that concern for one another. And above everything, the Bible calls the church as it says that we are the body of Christ and Christ is the head. Praise the Lord. The body, or the parts of our body, they are in fellowship with one another. Bwana asifiwe. There is no way ninaweza nikaenda kwa ule mlango niache mkono wangu hapa. Are you getting my point? There is no way ninaweza kuwa niko hapa kwa madhabahu na nywele yangu iko pale. Amen. We are moving, my body is moving in unity. And that is what God desires. That is our church. Tuweze kutembea katika kama mwili mmoja, tuweze kuchukuliana mizigo yetu kama mwili wa Kristo. Amen. And God desires that we move ama we be in fellowship. And the devil knows this. Mungu anajua hii mzuri sana. Na ndio sababu unakuta ya kwamba tunapoita watu waende fellowship, kwa sababu mahali pale ndio, that is where in fellowship we provoke one another to love one another. We provoke one another to love God. Tunatiana moyo kupendana, tunatiana moyo kumpenda Mungu, ili Mungu aone ule upendo wetu na umoja wetu, aamuru baraka. Hapo ndipo shetani na yeye anajaribu kutaka kutawanya watu. We have no time for fellowship. We have no desire for fellowship. You are okay to be alone. Even when one can remember that there is a fellowship, unakuta ya kwamba kuna that spiritual slumber that the devil brings over our lives, that we may not join others, that we may not be in fellowship, so that we may miss God's blessing. Amen. Si Mungu atusaidie tu. Si Mungu atusaidie. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I said I'm not preaching, I'm just talking because I feel God leading me to be so. When God gathers together, God commands his blessing. And I want us to look at a few benefits of fellowship. Fellowship. Amen. One I have already spoken. Nimesema moja ya kwamba nimeisoma katika hii I mean Hebrews 10:24, ya kwamba when we gather together, we provoke one another to love God, we provoke one another for good works, we provoke one another. Good works namaanisha matendo mazuri, matendo ya kiungu. Tunakumbushana neno la Mungu. Are we together? Yes, we in a fellowship. So this fellowship, it is very important for a Christian, ama for a believer. Fellowship, it is very important. Kwa sababu ndipo tunainuana. It is where we provoke one another to love each other, to love God. We provoke one another for good works. Tunakumbushana, tunafundishana. This is a basic teaching, but if we embrace it, it is very important because mwandishi wa Zaburi ametuambia ya kwamba mahali ambapo pana umoja, mahali ambapo pana fellowship, hapo ndipo Mungu anaamuru baraka zake. Bwana asifiwe. So I challenge each one of us that we desire to be in fellowship with other brethren. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. In Acts chapter 2, Acts chapter 2, nimesema ya kwamba sitaongea kwa muda mrefu. I'm just trying to encourage us that we be in fellowship with other brethren. We strengthen our home fellowships because that is where God commands his blessings. And the Bible says, inasema ya kwamba, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of the rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak other tongues as the Spirit gave them utterances. Bwana asifiwe. Amen. Maandiko inasema kwamba hii siku ya Pentecost ilipofika, wapendwa walikuwa wamekaa pamoja wakiwa na nia moja and in one place. They were not scattered. Bwana asifiwe. Hawakuwa scattered. Hawakuwa scattered ati kila mtu ako shughuli zake, kila mtu ako shughuli zake. Wanakutana tu Sunday alafu kila mtu anaenda shughuli zake. They were in one place. Na walikuwa in one place and with one accord. Wakiwa na nia moja, wakiwa na mawazo moja, wakiwa na maono moja. Bwana asifiwe. Ya kumngojea Kristo. Na hii siku maandiko inasema nguvu za Roho Mtakatifu zikawashukia. So one of the benefits ya kwamba when we gather together in one accord, in one place, tukiwa na nia moja, Mungu huamuru nguvu zake za Roho Mtakatifu juu yetu. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba they were filled with the Holy Spirit and they spoke in different tongues as the Spirit gave them utterance. Walinena kwa ndimi tofauti tofauti kulingana na jinsi Roho Mtakatifu aliwasaidia. Bwana asifiwe. Wakati tunakaa pamoja na tuko katika fellowship, praise the Lord, that is where our gifting are released. Amen. That is where our gifting are nurtured when we are in the fellowship. Bwana asifiwe. Amen. Nguvu za ama zile vipawa za Roho Mtakatifu. Because we don't operate by ourselves, we operate by the grace that has been released upon our lives by the power of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. And it is when we are in fellowship that the gifting grow, that the gifting emerge. Are we together? So if you desire to grow, if you desire to serve God ama unatamani kumtumikia Mungu, kuna karama? Yes, that gift. Kuna karama ambayo unatamani, desire to be in the fellowship, because that is when God releases his power upon us. Amen. So that is one of the benefit that in the fellowship vipawa huchipuka. Katika hii fellowship ya mitume, wakati walikuwa wameketi pamoja, nguvu za Roho Mtakatifu ziliwashukia na kila mmoja akanena na ndimi yake. Amen. That the same way when we are in the fellowship, utakuta kwamba kila mtu Mungu atamtwalia karama yake. Utakuta kwamba in the fellowship there are people who will grow to be teachers. There are people who will grow to be evangelists. There are people who will develop a character of apostles.
An apostle has patience. Bwana asifiwe. Hahesabu gharama. Yeye apostle hahesabu gharama, ataanzisha kanisa hapa, aone limekuwa, ahesabu ya kwamba I have labored in this church, I cannot leave it. Anaiacha na anaenda anapanda ingine. Bwana asifiwe. But it grows in the fellowship. Bwana asifiwe. Amen. So that is one of the benefits. Then we also have in the fellowships, we have people's lives being transformed. Hallelujah. People's lives are transformed. The way these people came in, they were not the same. Bwana asifiwe. We get our lives transformed. You are taught the word. You even learn character by when you stay in a fellowship with other people, you learn from other people. Amen. Hallelujah. Unakuta ya kwamba ulikuwa wewe umezoea ukipata point umeitoa tu, wengine wakiongea, but you learn, oh, this one gives the other a chance to speak. I can also learn to be patient and wait ni mpaka na nafasi yangu ifike nitoe point yangu. In a fellowship we learn, our lives are transformed. We learn character from one another. Amen. So it's not just the spiritual life, but even the character as a Christian, we learn when we remain in fellowship with other people, because sio kila haujui kila kitu, but when we gather together in fellowship, you desire to be in fellowship with other people, there is something we learn from others. Even communication, we learn when we sit with other people. Amen. Hallelujah. So in fellowship, we increase in intellect. Tunaongeza ufahamu, tunaongeza pia hekima katika fellowship. Amen. In our Acts chapter 5, I mean not Acts, in the this I mean 45, this scripture 42 verse 45, Biblia inasema ya kwamba walipoendelea kukaa pamoja, 45 inasema ya kwamba, let me read from verse 42, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and in breaking bread and in prayers. Ya kwamba waliendelea kukaa pamoja katika mafundisho ya mitume na ushirika, wakimega mkate pamoja na maombi. Bwana asifiwe. In the fellowship you also grow in prayers. Bwana asifiwe. Can I tell you, watu wenye wanaongoza maombi hapa for 1 hour hawakuanza hivyo. Tunakubaliana? Do I have people who agree with me? Hatukuanza hivyo, hawakuanza hivyo. Waliendelea kushiriki katika fellowship na wengine. And as they continued, alipoendelea kukua katika neno, katika mafundisho na katika ushirika na wengine na katika maombi, na ye akaendelea kukua. So in the fellowship we grow even spiritually. That is one of the benefits. In the fellowship we grow spiritually. If you desire to grow spiritually, desire to be in fellowship with others. Where there is gathering of brethren, desire to be there. And that will bring progress, will bring growth in your life. Amen. And they believed, verse 44, and they all believed. And they all believed. And I want to go back kidogo, verse 43. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. They grew the fear. When you continue to be taught the word of God, unapoendelea kufundishwa katika fellowship, the fear for God ina develop, because you cannot fear what you don't know. When you get the knowledge of God, You'll get to fear him. You get to understand who he is. Unaelewa yeye ni nani na unaelewa jinsi ya heshima ambazo anafaa kuelewa. Unaelewa nguvu zake, na kwa sababu ya hiyo ile kumcha Mungu inaanza kukua ndani yako. You no longer live the way you lived when you are not born again. You can only grow in the fear of God when you learn ama when you desire to be in the fellowship. So one of the benefit is that tunajifunza ama we learn to fear God. Tunajifunza kumcha Mungu. Amen. And all the believed, and verse 44, and all that believed were together and had all things common. Amen. And sold their possessions and goods and parted them to all men as every man had need. Amen. Nataka tupate the first part, that and all that believed were together and had all things common. Bwana asifiwe. Had all things common. Had all things common. When you learn to be in the fellowship, unaachilia mambo yako. Differences zako unaziondoa. You get to be in one accord. Bwana asifiwe. They were in common, things in common. Na then one of the benefits here ni kwamba wakati uko in fellowship, the selfishness, ile ubinafsi, it melts away because you get to learn kubebeana mizigo. Unabebea mwingine mzigo. Like jana, you showed a good gesture ya being in fellowship. Mlibeba mzigo wa Charles kwa njia nzuri. That is one good gesture of showing that we are in good fellowship. We can carry burdens for one another. These ones, as they continued fellowship together in the teachings of the apostles, they sold everything. They sold their things because huyu hana nguo, ninauza kuku wangu, ninamnunulia nguo. Amen. Brother yangu ako na njaa, ninagawa chakula changu, ninamgawia. Praise the Lord. Amen. That is the importance of fellowship. When we are in fellowship, we carry burdens for one another. When you attach yourself to a fellowship, your burdens are carried by other people. Bwana asifiwe. Amen. But at times watu wanalalamika, yes, si kubebewa mzigo, si kufanyiwa hivi. But the question is, do you also carry people's burdens? Wewe mwenyewe unahusika because hauwezi funa kile ambacho haujapanda. Amen. So Mungu atusaidie ya kwamba tukae katika fellowship, tubebeane mizigo na we work towards those things can apply in common. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Let us be in common. And the Bible says, nikimalizia, inasema, it says, inasema ya kwamba mahali wawili au watatu, Matthew 18 inasema ya kwamba mahali wawili au watatu wamekutana, Matthew 18:20, hapo maandiko inasema ya kwamba hapo ndipo Mungu yuko miongoni mwao. Amen. Where two or three gather, for where two or three are gathered together in my name. Why are we gathering? Why are we gathering? Wakati tunapokutana, tumekutana kufanya nini? Tumekutana kuongea mambo ya biashara, tumekutana kuraruana wengine, ama tumekutana kwa nini? Tumekutana kwa ajili ya jina la Bwana. If our purpose, if our intention is good, it is about Christ. Yesu anasema yu miongoni mwetu. Bwana asifiwe. Amen. So always, this is a caution so that always when we are gathered together, let us ask ourselves, is this for the name of the Lord, then God is together with us. Now Psalms 133 inasema where there is unity. Now this one tells us God is in our midst, and when he is in our midst, he commands his blessings even forevermore. Bwana asifiwe. Hallelujah. Well, another benefit of being in a fellowship is that our character are changed. I had spoken this, I think. Our characters are changed. Hallelujah. Our characters are changed. The way you live, do things or think, talk or talk is determined by the people you live with or you have ever lived with. Karakta yako, jinsi unafanya mambo, jinsi unaongea, ni inaelekezwa ama inaeleza ni watu gani unakaa na wao. Brethren, for our lives to be transformed, we have to be in fellowship with the right people, with the brethren who pursue Christ. Bwana asifiwe. Our character. Okay, the Bible says that for those who are in Christ are new creatures. But to be a new creature is a process. For you to be transformed is a process. And that process calls for you to be in the fellowship so that your character is transformed. It is changed. Bwana asifiwe. To bring it to the conformment, kama hiyo ni kizungu ya Mungu, ya mtindo wa Mungu, ndio uweze kubadilishwa pole pole mpaka uingiane na umbo la Mungu. Bwana asifiwe. Siku ya Friday kwa ushirika wa mama tukafundishwa ya kwamba twafaa kubeba mfano wa Yesu Kristo, twafaa kuwa na umbo la Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo umbo la Mungu halitaumbika siku moja, halitaumbika ukiwa peke yako ati kwa sababu umeokoka. Hiyo umbo la Mungu litaumbika kwa sababu umekaa na wengine wamekusaidia, wametumika na Mungu kukuumba ndio uweze kuwa na umbo la Mungu. Bwana asifiwe. So that you can behave like a Christian, you need to be in the fellowship. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. So this being in the fellowship, kwenda kwa ushirika, haifai ati kuwa hata ni kitu ati tunashinda tukisukuma, tunashinda tukifutia. Inafaa kuwa ni self initiative. Uko na ule msukumo ndani yako because you want to grow, you want to be transformed, you want your character to change, to take up the character of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Ambaye amesema ya kwamba yeye ni mtakatifu na kama tutamuona lazima tuwe watakatifu. Bwana asifiwe. How will that grow if we desire to be in the fellowships? Amen. Hallelujah. Amen. And when we become in fellowship, our burdens are taken away. Amen. By our God. Hallelujah. Amen. Brethren sewed everything together because they needed to carry other people's burdens. Amen. Hallelujah. Why are we gathering together? So that we can be able to agree. Amen. We cannot, hatuta, Mungu anatamani ya kwamba tufike zote mbinguni. Na kama tutafika zote mbinguni, ni lazima tukutane pamoja so that we walk together, we teach ourselves the word of God together so that we move together. Amen. So I desire that, brethren, that each one of us desire to be in fellowship with one another. Amen. Laying aside all our differences. Laying aside, tukiondoa mambo yote ambayo haiambatani na neno la Mungu. Tukimuiga Yesu Kristo. Siku ya Friday tukaambiwa ya kwamba kama Wakristo twafaa kila wakati kuhesabu mwenzako kama yeye ni bora kukuliko. Kama nguvu za ama uwezo ulio ndani ya mwingine ni bora kuliko ya mwingine. Ni bora kuliko yako. That we can appreciate each one of us and we can move together. Bwana asifiwe.
The reason why unakuta kwamba mtu ako katika kanisa hili anasema mimi nimefanywa hivi, nimekwazwa, nimekwazwa ni nini, anaondoka, ni kuna kitu imekosa. Bwana asifiwe. Amekosa kuwa na karakta ya Yesu Kristo. Praise the Lord. Amen. Ya kuvumiliana, ya kupendana. And that is why we are meeting together, so that Hebrews 10 verse 24, as I finish, that we may be able to provoke one another to love and for good works. Bwana asifiwe. So brethren, I'm urging each one of us, let us desire to be in fellowship so that we may provoke each other. I may provoke you, you may provoke me to love God, to love one another. You may provoke me for good works. Amen. Hallelujah. Amen. How do I provoke you for good work? Once we sit in the fellowship, I will correct you, but with love. I will rebuke you, but with love. Amen. Hallelujah. You know, people take a rebuke like it's an abuse, like it's a harassment. A rebuke is out of love. It's not harassment. It is out of love. A rebuke, I'm rebuking you so that ili uache kwenda kwa njia isiyofaa, nikurudishe kwa njia inayofaa. Na wakati nimekukemea ama wakati umenikemea, personally, I'm being rebuked even by members because kuna kitu ambao ninafaa hakilingani na neno la Mungu, but si kwamba ananidharau, si kunidharau, na si kwamba the Christian rebuke is not the nitasema aje, is not the carnal rebuke. Unajua rebuke yenye tunai confuse with the godly rebuke ni wacha kufanya hivi, unafanya aje, kwani uoni? You know, we confuse with the Christian rebuke. Christian rebuke is a form of correction. Amen. And therefore, anybody can correct anyone. And that is why we fellowship. That is why we fellowship, so that we can provoke each other for good works. Amen. Hallelujah. So, and when we correct you, when we rebuke you, don't faint. Don't faint. Take it up. Work on it. Amen. Because that is why we gather together. At times a word may be preached, and then unakuta mtu ni mimi alihubiri. Hapana, the Holy Spirit is rebuking you. So take it up. Walk with it. Because that is why we gather. Tumeambiwa ya kwamba that we do not forsake the gathering of one another, that we may provoke one another to love and for good works. Amen. Amen. Do I have people who love fellowship? Amen. Do I have people who are ready to be provoked to love and for good works? Amen. Si basi munifanyie hivi. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na ninakuinua. Bwana wa mabwana, nimetimiza kile ambacho umenituma Bwana, ninene na watu wako Bwana. Mungu wa Israeli, ninaomba Bwana ukatusaidia mfalme. Umetuita Bwana wa mabwana as the body of Christ. I pray, Father, that you may help us, Jehovah God, to dwell in love, to dwell in unity, to dwell in fellowship, and in one accord, Jehovah God. That, Lord, we may be able, Lord, to provoke each other, Lord, to love and for good works, that you alone, you may receive the glory. I pray, Lord, that you may help us not to forsake the fellowship. Help us to fellowship with one another and with love, with patience, in Jesus' name. Father God, give us the wisdom to walk with each other in the mighty name of Jesus. That, Lord in heaven, you may be pleased with us, O God, that you may command your blessing.
Upon our lives in the mighty name of Jesus. Let our unity, our fellowship with one another, Jehovah God, be like a sweet aroma before you and even in the world. In the mighty name of Jesus, that we may be women and men of influence. In Jesus' name. And many shall look at us and desire our God and desire the secret of salvation in Jesus' name. Father, we thank you and we appreciate you in Jesus' name. Amen. Let us put our hands together, appreciate God in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe watoto. Amen.